Wamesema watakuwa na mbinu na njia mbalimbali. Moja wapo kuna hizi skrini ambazo zitafungwa, inakuwa kama standalone screen ambayo ndani yake itakuwa inaonyesha na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na swala zima la vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu. Lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara kuweza kutangaza biashara zao kupitia hizo skrini. Lakini pia tunazo skrini zinazotoa taarifa za ratiba za ndege ambazo zenyewe zitakuwepo. Lakini tumekubaliana pia tuongeze vionjo vya airport yetu iweze kuonekana ni airport yenye mji uliobeba mandhari ya kitalii, ili kuweza kuhakikisha kwamba mgeni anapoingia na kutoka ajue kwamba ameingia kwenye airport ambayo kweli ndio, kwa sababu sisi tuseme kwa lugha nyepesi kwamba Arusha ndio hub ya utalii wa Tanzania bara. Kwa hiyo maana yake vionjo vyote vinavyopatikana Tanzania bara kuhusiana na utalii hapa pia ni sehemu nzuri ya kuweza kuvionyesha. Na tuna mpango sasa hivi tunahangaika kutafuta designer. Tunataka hata pale Namanga pale tuweze kuweka tangazo letu moja kubwa kabisa linaloonyesha welcome to the land of Mount Kilimanjaro, ili wale wageni wanapoingia wajue kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana. Pamoja kwamba mlima Kilimanjaro uko Kilimanjaro, lakini sisi watu wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tunafanya hii kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba mlima huu usibaki kuwa unagombaniwa na watu ambao hata mlima sio sehemu yao. Kwa pale Namanga bango kubwa na mlima wetu utakuwepo, welcome to the Mount of Kilimanjaro, yani the land of Mount Kilimanjaro. Lakini the same applies na upande wa Kia pale, wakati tunatua pale International Airport tutaweka bango hilo hilo, welcome to the land of Mount Kilimanjaro, na mlima ukiona unaonekana. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba ezo umekuja kiutalii, umekuja kiubiashara, umekuja kwa namna yote ile, utaona ya kwamba kumbe mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, badala ya kuona huko watu wanaulizwa mlima Kilimanjaro uko wapi, anataja vinchi ambavyo hata havina vichuguu, lakini imetokea tu bahati vimefanikiwa kujitangaza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni center ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege, bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha. Ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kuifanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii, basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunataka tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la taa tu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza ku accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi Na sisi tutafarijika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile. Kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunategemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambayo ni ya njia nne. Maana hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na kachangamoto kale ka kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala. Sababu bahati nzuri kutoka pale kwenda maeneo mengine tayari barabara inazidi kupitika katika mazingira mazuri zaidi. Jamani, nawashukuru sana.